Mbunge analipwa mshahara wa milioni 3.8 kwa mwezi. Anapata posho milioni 8 kila mwezi, jumla milioni 11.8. Akiwa kwenye kikao analipwa posho ya kikao 240K kwa siku na posho ya kujikimu 120,000 kwa siku, jumla ni kama 360,000. Bunge la bajeti litakaa kwa miezi mitatu. Akihudhuria vikao vyote atapata milioni 32, wastani wa milioni 10 kwa mwezi. Kwa hiyo hii miezi mitatu ya bunge la bajeti, mbunge ana uhakika wa kukunja milioni 22 kila mwezi. Sambamba na hayo, anapewa mkopo milioni 90 kwa ajili ya gari na bima ya afya daraja la kwanza inayomruhusu kutibiwa yeye na familia yake ndani na nje ya nchi. Anapewa lita 1,000 za mafuta kila mwezi. Vyote hivyo havikatwi kodi. Mtumishi mwenye mshahara wa 200,000 anakatwa kodi, anakatwa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF au PSSF, anakatwa bima ya afya. Lakini mbunge mwenye karibu milioni 12 kwa mwezi na marupurupu kibao hachangii chochote kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, hachangii kodi wala hachangii bima ya afya. Baada ya miaka mitano mbunge huyo huyo anapewa kiinua mgongo cha milioni 240 ambacho hakuwahi kukatwa kuchangia hata mwezi mmoja. Je, pesa hizi za kiinua mgongo anazolipwa zinatoka wapi kama alikuwa hakatwi? Jibu ni kwamba zinatoka kwa Watanzania masikini, including wale wanaolipwa 200,000 kwa mwezi. Halafu mbunge mmoja bila aibu anademka eti Watanzania walipe tena kodi kwa kutumia simu zao. Yeye anaiita kodi ya uzalendo na ameshauri ilipwe kila siku. Yaani kila ukiamka unakatwa kiasi fulani cha pesa kwenye simu yako kama kodi ya uzalendo. Wabunge walipaswa kuonyesha mfano wa uzalendo, wakatwe kodi kwenye mishahara yao na posho zao zote. Mbunge akiangalia salary slip yake anaona gross salary ni milioni 11.8, lakini net salary ni milioni 7. Akatwe bima ya afya, akatwe pensheni pia. Hapo atakuwa na adabu na ataongea lugha moja na wananchi, maana atakuwa na feel kile wananchi wake wanakifeel. Na akipoteza ubunge akiwa na miaka 30, asubiria hadi afikishe miaka 60 ndipo apate mafao yake. Wale wanaopoteza ubunge wakiwa na miaka zaidi ya 60 ndio wapewe mafao yao kwa wakati, na wapewe kwa kadri walivyochangia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Kama alikuwa anakatwa 500,000 kwa mwezi kwa ajili ya pension, ina maana baada ya miaka mitano atakuwa amechangia milioni 30. Hiyo ndiyo haki yake, lakini asipewe hadi afikishe miaka 60. Huu ndo uzalendo tunaoutaka kwao, sio wanatutungia sheria za kipumbavu alafu wao wanajiondoa kwenye sheria hizo. Wanakuwa na dunia yao, halafu wakishavimbiwa nyama choma na dompo wine wanabweka kuhusu uzalendo. Uzalendo gani wakati umezuia fao la kujitoa kwa vijana masikini, waili wewe unavuta mshiko kila baada ya miaka mitano? Halafu hawa Watanzania unaotaka walipe kodi ya uzalendo kupitia simu zao ni Watanzania wapi? Hawa hawa masikini au kuna wengine? Tanzania ina watumiaji wa simu za mkononi milioni 40. Kati yao Watanzania milioni 8 matumizi yao kwenye simu hayafiki fedha za Kitanzania shilingi 1,000 kwa mwezi. Yaani kuna Watanzania milioni 8 ambao ndani ya mwezi mzima hawawezi kutumia buku kwenye simu. Hawa ndio wanataka kukamuliwa kodi ya uzalendo na mijitu inayolipwa milioni 12 kwa mwezi. Upumbavu mtupu.
Mheshimiwa Waziri, ni kuombe pamoja na serikali kwa ujumla, mko hapa, Waziri wa Fedha hayuko hapa. Fee ya ada ya simu, miaka yote tunapigania mapato ya simu. Ethiopia miradi mikubwa inaendeshwa na ada na tozo katika simu. Tukitoza shilingi 50, tuna card holders wa SIM card Tanzania sasa zaidi ya milioni 52. Tuchukue tu wachache wa milioni 30, only 30 million, wale ambao wataweza kulipa shilingi 50 kwa siku, we end up getting bilioni 540. Mheshimiwa Waziri, tutafute vyanzo vipya.
TRA msidumai tu kukamata tu Bakhresa, Mohamed Dewji, sio Enterprise nani, tafuteni vyanzo vipya; There's a lot of money kwenye simu; Ukitizama Mheshimiwa Naibu Spika, hii sintofahamu ya bundles ambayo tumechukua kama mwezi mzima au wiki tatu, pesa ambazo zilizopotea; Hebu TCRA fanyeni forensic audit kwenye average revenue users kwa kila mtu, mtizame shilingi ngapi ambazo makampuni hayo wamechukua ili muweze kuwadai zirudi katika mfuko wa serikali na zilete maendeleo katika taifa letu; Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe maswala ya wananchi kulipa ada ziada ya simu ni uzalendo; Leo hatuandiki barua, leo hatuna gharama ya stempu; Leo mtu kwa Mwanza anauliza soko la Pugu la ng'ombe ni shilingi ngapi; Leo mtu kwa Mwanza anauliza soko la samaki ni shilingi ngapi; Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri kwa tuwe na kodi ya uzalendo; Tukisema shilingi 50 kwa watu milioni 300, milioni 30, tunaenda kupata bilioni 540; Tukisema tunaweka shilingi 100 kwa siku tunapata trilioni 1 na bilioni 80; Haya ni mapato yatasaidia kuchochea maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya Dar es Salaam na majimbo yetu katika nchi yetu; Mheshimiwa Naibu Spika, serikali lazima ije sasa na mikakati ya kuboresha miundombinu; Nimeuliza katika swali hapa, lakini naendelea kunini kwa vile na muda, kuboresha miundombinu ya mkoa wa Dar es Salaam, Kibamba, Ukonga, Ilala, Segerea, maeneo yote haya; Tuna maeneo, Mheshimiwa Naibu Spika, hayapitiki katikati ya mjini; Leo tumeonyeshwa wabunifu ambao wameshinda tuzo za Afrika; Wanapokuja kupewa hizi zawadi, wale wanaokuja zawadi wanashangaa barabara za wabunifu Tanzania; Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ione muhimu wa kuboresha miundombinu; Pesa zipo, tubadilishe aina ya namna gani ya kutafuta kodi za Watanzania; Pesa ziko nyingi sana, tubadilishe mfumo wa kukusanya kodi ili sasa mapato haya yaweze kupatikana kwa wingi sana na yaweze kusaidia taifa letu; Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa DMDP namba 2 ni mradi muhimu sana kwa taifa na kwa Dar es Salaam; Mradi huu hauko Dar es Salaam tu, mradi huu uko nchi nzima; Dar es Salaam tunaita DMDP sababu ni D inaanza na Dar es Salaam, lakini mradi huu uko katika kumwagia maji, uko kwenye kilimo, uko kwenye kuboresha maswala mengine ya utalii na vitu vingine; Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikuombe sana tuendelee kuboresha miundombinu, tupate maendeleo katika taifa letu; Tuboreshe Dar es Salaam, tuijenge Dar es Salaam ili iweze sasa hivi kuweza kusaidia mikoa mingine; Mheshimiwa Naibu Spika, biashara Dar es Salaam zimekufa; Wafanya biashara wa Dar es Salaam wanaondoka wanakwenda nchi zingine kwenda kufanya biashara, sababu wanashindwa kupita kwenye barabara katikati ya mji; Kwa hiyo mimi nikuombe, na jimbo la Ilala, Mheshimiwa Naibu Spika, lina wakazi wanasema wengi wachache, ni kweli, lakini mchana kuanzia asubuhi saa 11 mpaka saa 3 ya usiku tunahudumia watu milioni 2 katika kieneo kile; Utaona uchumi ambao unaweza ukawa generated kwa watu wale; Lingine nimkumbushe Mheshimiwa Waziri, train watu wako katika innovation, katika teknolojia mpya, waweze kuwa na uelewa mkubwa kwenye mambo ya afya, uelewa mkubwa kwenye mambo ya elimu na uelewa mkubwa katika mambo mengine;
Imeandikwa na Malisa na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe; Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice; Ni follow Instagram kama Rich Voice Official; Asante.